Ni ukweli usiopingika kuwa nishati ya umeme bado inaendelea kuchukua nafasi muhimu kabisa katika kufikia adhma ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na uchumi wa viwanda, ambapo Chuo cha Ufundi Arusha katika kuunga mkono adhma hii inaamua kuanzisha kituo cha mafunzo na utafiti wa nishati jadidifu pamoja na uzalishaji wa umeme utokanao na nguvu za maji wa Kikuletwa. Akitembelea kituo hicho, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki akiwa na mwenyeji wake mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Dr. Richard Masika amejionea maendeleo ya ujenzi wa majengo ya kituo hicho ambacho kinatarajiwa kuanza kazi mapema mwakani.
Tulipotangaza tu ndio ambao wametutafuta sisi na kusema kwamba wanawafadhili watumishi wao waje kusoma hapa ili waweze kuwa na huo utaalamu.
Kwa hiyo soko lipo tayari.
Kwa hiyo soko lipo tayari.
Bwana Sadiki amewataka wakazi wa kijiji cha jirani na mradi huo cha Chemka kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kituo hicho kinakamilika kwa kuwa wao ndio watakuwa wanufaika wa kwanza.
Hakuna sababu ya kuanza kuwaona kama ni watu wa kuja hata kidogo. Jinsi mnavyoona shule hii ni mali yenu, na ile ni mali ya wananchi vile vile, ni mali ya Watanzania. Fedha watakazotumia pale ni za Watanzania, hata kama ni za wafadhili, lakini wale wafadhili wamekuja kwa sera nzuri za serikali ya nini, ya Watanzania.
Ikiwa ni jukumu lake la kisheria na kijamii, Chuo cha Ufundi Arusha kinakabidhi madawati 36 kwa ajili ya watoto wa darasa la awali katika shule ya jirani na kituo hicho, jambo ambalo mkuu wa chuo hicho Dr. Masika anasema ni maandalizi ya kupata wanafunzi bora na wazuri katika kituo cha Kikuletwa.
Kama sehemu ya kuchangia hayo maandalizi, leo hii tumekabidhi madawati 36 kwa ajili ya wanafunzi wa madarasa ya awali, lakini vile vile tumekabidhi mashine mbili, mitambo miwili ambayo imetengenezwa Chuo cha Ufundi Arusha. Hiyo mitambo ni inatumia maji banifu, maana yake maji kidogo.
Jamila Omar, Channel 10, Kilimanjaro.